Hodi wenyewe. Hodi humu ndani. Hodi.
Karibu.
Asante. Hujambo binti?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba. Bila shaka na ndugu yake Ogena eh? Unaitwa nani vile binti?
Anaitwa Wema.
Ah.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante, habari zao?
Nzuri. Huyu ndio ndugu yake Ogena, yule tuliyozungumza kule kwa atakapoolewa Ogena basi watakwenda wote, maana wako sawa na wenyewe wanapendana sana, nami nawapenda sana.
Sawa sawa.
Ataenda naye kule kwa ajili ya kumsaidia saidia kazi, watasaidiana wenyewe kutokana na tatizo lao wenyewe wanaelewana.
Hamna shida. Anaitwa nani vile?
Anaitwa Wema.
Wema. Wema, utakuja mjini eh? Karibu sana.
Kamtafute basi Ogena, si yuko wapi? Maana naona huko ndani simuoni. Si yuko hapo kwa nani hapo?
Mama, anawezaje kwenda kumta mwenzie ikiwa haoni huyu?
Kwa kweli Mungu ni wa ajabu sana. Yaani Mungu amewapa upeo mkubwa sana. Wanaishi kwa kutumia hisia tu, anagundua hapa mwenzangu yuko hapa, basi tufanye hiki, wanafanya kwa kushirikiana. Kwa kweli kwa hilo namshukuru Mungu, naona kama vile mabinti wangu ni wazima tu, hawana tatizo lolote.
Ah, kweli Mungu mkubwa.
Faridi mpenzi wangu, nimekuita hapa, nina jambo nataka nizungumze na wewe, ila naomba usijisikie vibaya. Nakupenda, unanipenda, najua unafahamu hilo, lakini bahati ndo imeshakuja na siwezi kuikataa. Naenda kuolewa na tajiri, yaani naenda kuwa Mrs. Tajiri, naenda mjini. Kwa hiyo huko mtaani ukisikia naitwa Ogena au ukiona najifanya kipofu usishangae. Kuanzia sasa mimi ni Ogena. Nilichokuitia hapa, sahau katika akili yako kama ulikuwa na mtu anaitwa Wema. Yaani inamaanisha naomba tuachane kuanzia hivi sasa.
Vyo jamaa akijua wewe kama wewe sio kipofu itakuwaje?
Mimi hayo hayanihusu. Watajua huko huko kama kipofu kama mimi mzima. Mimi najua jambo langu limeshatimia. Nipo katika himaya ya kitajiri. Na sio kama nafanya haya sikupendi. Ninakupenda na wewe unatambua hilo. Nenda kukaa ndani ya miezi hii miwili. Nawe mwenyewe unanijua mambo yangu. Nitamwibia yule jamaa, nitakuletea mpenzi wangu. Furahi basi.
Wewe unaniachaje bana?
Ogena. Ogena feki. Kuna mgeni kaja nyumbani na kakuulizia. Hivyo basi fanya haraka iwezekanavyo uweze kwenda huko, mambo yako yasije kabumbuluka.
Wamefika? He, umeongea nini?
Haka. Sasa mimi nitaongea kitu gani? Ananihusu?
Wewe usije kwa umeongea kitu chochote. Kama umenichongea kitu chochote wewe, nitakachokufanya hutoka ukamlete hapa.
Wema. Wema.
Ogena. Hem, subiri. Unajua mwanamke mzuri sana hapa kijijini, tofauti na mwenzako Wema. Kama utojali, nataka uchukue mikoba ya Wema uwe mke wangu.
Tena ukome, ishia hapo hapo, mzoee huyo huyo chizi mwenzio.
Basi mzee mwenzangu ndo kama hivi.
Ndio bwana.
Kwa kweli roho yangu imefurahi, imeridhika. Kikubwa kumuona Ogena. Mjombangu Shukuru, roho yake, mawazo yake kila wakati Ogena, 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 Ogena. Kwa kweli hilo mimi limenifurahisha sana, na mimi hizi pongezi lazima nimfikishie. Na vile vile katika hizi pesa Hizi ni maandalizi ya shughuli yenu na nitawatakia shughuli njema. Mungu atakapojalia basi tutajumuika pamoja.
Sawa. Mimi kwanza nishukuru kwa ujio wako, na vile vile nitoe shukrani kwa niaba yangu na vijana wangu hapa nyumbani. Lakini vile vile niombe sana msamaha kwa sababu sisi binadamu hatukukamilika, tuna mapungufu. Huenda katika ujio wako kuna kitu umekiona kimekuuzi, kuna kauli nyingine ilikukorofisha kidogo, au kuna jambo lolote ambalo limekuchukiza. Kwa niaba yangu na wanangu, naomba utusamee sana.
Mjomba, usio na wasiwasi, hakuna chochote kilichotukwaza, hakuna chochote. Mimi ni furaha tu kwa kumuona Ogena, basi ni raha.
Kweli mimi sina budi kushukuru tu. Kwa kweli nashukuru sana kwa ujio wako.
Karibu. Kaa mama, mpokee Ogena.
Kaa huku, kaa huku upande alikokaa babako. Huko.
Mama, kwa kweli nimefurahi sana kumwona Ogena. Kama macho ya mjomba wangu alivyomuona, basi na mimi nimemuona hivyo hivyo Ogena. Kwa kweli ni chaguo sahihi kabisa kukaa nyumbani.
Mimi kwa kweli bado nitaendelea kushukuru. Kwanza nashukuru sana kwa ujio wako, na pia yani natamani hata kesho aje hapa Shukuru aoe achukue mkewe. Yani natamani sana hicho kitu.
Ogena, nimekuita hapa kwa ajili ya kuja kukuaga.
Abe baba.
Mimi narudi mjini.
Basi sawa, nikutakie safari njema huko uendako, na pia salamu zimfikie Shukuru.
Amin. Hizo salamu zimefika. Najua Shukuru atafurahi sana sana kama mimi nilivyofurahi kukuona Ogena. Mjomba,
Naam.
kama nilivyotanguliza mwanzo, mimi ujio huu sasa nilikuja kuwaaga, inabidi nirudi mjini. Tutakutana siku ya kidibwedibwe.
Laiti kama angekuwepo baba kwenye dunia.
Nenda kupigia, siku nitakupigia. Wewe Wema. Yaani muda wote wewe hujapika. Unazunguka, unazunguka. Yaani kazi yako ni kuzunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unajua mimi nitakiwa nile? Hivi haufahamu mimi ni nani? Mimi ni bi harusi mtarajiwa. Naenda kuwa mke wa tajiri, Mrs. Tajiri. Hivi unataka ile gauni langu nililoshona lisinitoshe? Eh? Unataka nipikie vitu vitamu vitamu mwenyewe nile nijazie nyama ninenepe, eh? Zaidi hapa nilipo, yaani nijae jae mwenyewe hata nikivaa gauni siku hiyo nipendeze. Lakini unanionea choyo. Ha! Bibi we.
Hebu nitolee maigizo. Hivi anayebwata hayo maneno ni mwanaume mwenye ndevu zake ama ni mwanamke mwenzangu anayejisaidia kuwa amechuchumaa?
Haijalishi. Mimi ndo nishasema. Laiti ungejiona wewe ungekuwa unaona, ungejiona ulivyofanya hilo jiko, usingeongea unayoongea. Kwanza mimi na wewe hatuendani. Mimi Ogena, wewe Wema. Jina lako Wema na roho yako jinsi ilivyo hata haviendani. Na ungejua msura wako ulivyokuwa mbaya, ungejitizama kwenye kioo ungekuwa unaona wewe, ungetamani ufe. Mimi ndo mrembo wa kijiji, malikia wa kijiji hichi. Kiegea ndo mimi. Nenda kuolewa na tajiri. Upo nyonyo. Baada ufurahie mafanikio yangu mwenzako naenda olewa huko, wivu tu, wivu. Ukiomba upike, utaki. Wewe kazi yako kulanda tu, kuzuula kwa watu, kupika upiki, vyombo kuosha oshi, mpaka kila kitu usukumwe. Unakera bwana we.
Ama kweli mfamaji haishi kutapatapa. Hivi Ulisikia wapi panya akageuka akawa paka na paka akageuka akawa panya? Hivyo basi, Wema atabaki kuwa Wema na Ogena atabaki kuwa Ogena. Hebu acha kujidanganya, eh?
Yaani hiyo rangi yako na roho yako, roho mbaya tosha kama marehemu mamako alipo kaburini. Yaani kazi kunionea choyo tu na utafanikiwa maisha yako yote. Utaishia kukaa hapa hapa nyumbani, utopata ndoa wala utopata nini. We kazi yako kupika tu, utalitumikia jiko mpaka kufa kwako.
Halafu mi siwezi kukuonea wivu wewe, wala siwezi kukuonea choyo wewe, bali namuonea huruma huyo mwanaume anayetaka kuja kukuoa wewe, sababu unaona kabisa uhai wake unapoelekea ataenda kufa na njaa. Hapo ulipo bibi wewe, hujui kupika, haujui kufua, haujui kuosha vyombo, huna chochote kile unachoweza kukifanya. Mimi sijui mna roho mbaya zaidi ya shetani, mama mpaka na mtoto, eh? Huyo mchumba alikuwa ni mchumba wangu mimi na sio wa kwako, lakini umeona yeye na mama yako mnipokonye tonge mdomoni. Haijalishi, ila ninachokiamini mimi, kama ipo ipo tu, riziki itachelewa kuja, lakini siku Mwenyezi Mungu akisema kun fayakun, iwe na itakuwa. Najua sana kama wewe na mama yako mna roho mbaya zaidi ya shetani. Roho mbaya tu, roho mbaya siku zote huwa haijengi, na mfamaji haishi kutapatapa. Mangapi mmeonifanyia mimi?
Takuwa mimi nakwambia, ushanizoea, ushanizoea sana.
Wewe Ogena, kwa nini unampiga mwenzio? Kwa nini umempiga mwenzio? Yaani we mama mtu mzima kuja kumminyaminya mwanangu huyu, uje umuumize bure. Kisa nini?
Mama mbaya huyu mwanao. Mimi kaza kita kumwambia kuhusu habari za chakula na akaanza kunipiga. Amenitukana eti ananiambia eti mimi na wewe wachawi. Eti tunamloga eti asiolewe.
Wewe. Wewe mimi mchawi? Nimekulea wewe toka mdogo. Kama mimi ningekuwa mchawi singekuwa nishakuua. Kuna ndugu yako yote alokuja kuleta hata msaada wote hapa? Ni mimi na mume wangu tu. Leo hiyo niita mchawi wewe? Mbona huna fadhila wala ufadhiliki wewe? Wewe ufadhiliki wewe. Ni fedhuli kweli kweli mtoto wewe. Ha?
Shangazi, mimi sijafanya kitu chochote. Yeye ndo katoka huko anaanza mimi kunichokoza na kuniambia maneno ambayo sio faa. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini mnaninyanyasa? Isitoshe, kila mnachonifanyia sio vitu vinavyotakiwa kufanyiwa mwanadamu. Kwa kuwa mimi babangu alishakufa na mama yangu, ndio mnakuwa mnanifanyia hivi. Mchumba wangu mmenipokonya, badala yangu mnataka kunitoa.
Wewe, yaani unanivunjia heshima. Wewe, wewe, wewe. Mchumba wako yupi? Mchumba wako yupi? Tena funga bakuli lako. Nakwambia nisije nikasikia kwa mtu yoyote yule. Wewe. Wewe. Usimtie joto mwanangu.
Hakuna kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee, machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba baba kwenye dunia, singekubali teketee.
Masikini Kongo, uhuru wao wa tabu. Masikini Kongo, uhuru wao wa tabu. Bwana Kashabubu alimuua Lumumba. Bwana Kashabubu amemuua Lumumba. Fadhili ya punda imekuwa mateke, we baba, Mungu atakulipia. Be
Mama.
Nini? Basi useme.
Mama Ogena.
Ogena kafanyaje?
Mama Ogena anataka kujiua.
Kujiua? He! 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 Mwanangu, ndoa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akiipanga ndoa, hakuna mtu yeyote anayeweza kuizuia. Na jambo unaweza kuliona jema, lakini likawa si jema kwako kama unavyotafsiri. Mbele likawa na ukakasi. Wakati mwingine Mungu huwatumia watu wabaya ili kuliondoa jambo baya unadhani wewe kuwa ni jema. Ni kweli hawakukutendea haki, lakini walilolitenda linaweza kuwa na haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Jaribu kuikubali hali hiyo na ukubali matokeo. Ogena, kujiua ni dhambi. Utaenda kusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Naamini kabisa wewe ni msichana mwenye maadili, mwenye haiba, uliyefunzwa ukajifunza vyema, kama sikulelewa vyema. Wewe ni mke mwema, hivyo unastahili kupata mume aliye bora.
Ogena rafiki yangu, kila linalotokea lina sababu na kila jambo linalotokea lina mlango wa kupitia. Wewe mwachie Mwenyezi Mungu, ndo muweza wa kila jambo.
Nafasi moja ikipotea, kuna nafasi nyingine itakuja.
Machozi yanitiririka, hakuna wa kunifuta. E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekuwepo baba kwenye dunia,
Mume wangu, nakujua vizuri sana. Tangu umenioa mpaka leo hii hujawahi kuniibia hata siku hii. Naweka pesa za vikoba, naweka pesa za vibati, michezo yote ninayocheza hapa kijijini mimi ndio kijumbe. Hujawahi kuniibia mume wangu hata siku moja. Nina hakika kabisa wewe hii pesa hujachukua wewe, hujachukua kabisa, hujachukua. Hata Wema hawezi kuichukua hii pesa kwa sababu hii ni pesa ya shughuli yake, hawezi kuichukua. Lakini hii hila na chuki, choyo, wivu, husda, hii imefanyika hapa ili tu kuzalilisha hii ndoa isifanyike, ili tu kuzalilisha huyu mwenzake asiolewe, na hakuna mwingine yeyote, ni huyu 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 huyu.
Punguza jazba. Ogena hawezi kuchukua hizo pesa kwa sababu Ogena haoni, na wakati hizo pesa wewe umeweka, huyo hakuwepo. Kwa nini shutuma zote hizi unampelekea Ogena? Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Unavyojua kumtetea, unavyojua kumtetea Ogena, lakini umesahau kabisa kuwa Ogena huyu anapika, Ogena huyu anaosha vyombo, Ogena huyu hajawahi hata siku moja kuambiwa kakata nyanya kakosea akajikata kidole, hata siku hii moja. Akiweka chumvi akachumvi kiusahihi kabisa, hajawahi kukosea. Ukimpa 5,000 aijua, ukimpa 10,000 aijua. Atumia hisia huyu, hakuna yoyote aliochukua zaidi yake. Baba watu wametoa pesa vizuri, ile pesa baba watu wameitoa ile pesa ili tu biharusi wetu aweze kupata gauni zuri, tuweze kuifanya harusi nzuri na sisi hapa kijijini tuweze kuonekana. Lakini choyo, wivu, fitina, husuda, huyu yani,
Hapana, hapana, hapana. Mwache, punguza jazba mke wangu, mwache kwanza.
Shangazi, haki ya Mungu tena mimi sijachukua hela yako. Sijachukua kweli.
Haki ya Mungu mimi sijachukua hela. Yaani mtoto una roho mbaya wewe. Umechukua tu ile pesa mwenzako asipate gauni la harusi, asifanyiwe shughuli yake vizuri, akafurahi na yeye, ili mradi tu Uharibu mambo. Kwa hiyo ndio lengo lako, si ndio?
Mke wangu, kuhusu hiyo chumvi, ni kweli kabisa. Anaweza kaweka chumvi, akakata nyanya, akakata kitunguu, akakata na kitu kingine chochote, lakini akiwa amekaa sehemu moja. Hii pesa ulikoweka huyo hakuwepo. Kwa nini leo shutuma zote umletee huyo Ogena kwamba amechukua? Humu ndani tunaishi wengi. Shutuma hizi zote umeelekeza kwa huyu. Hiki kitu ndio mimi kinaniumiza kichwa. Sisi tunaona hatuhusiki kwa sababu gani?
Najua uko upande wake siku zote, lakini mama, daraja ukilibomoa ujue kuogelea. Huu mguu huu napotoka hapa naenda kwa mganga aliyechukua pesa ajiandae, na nitafanya kitu utakaonisahau katika maisha yangu yote.
E Mungu Baba, simama unitetee. Laiti kama angekwepo baba kwenye dunia, singekubali niteketee. Nasema laiti